Mtazamaji, unajua kuna aina ngapi za kodi zinazotozwa humu nchini? Makundi mawili mapana ya kodi ni kodi ya dhahiri na ile isokuwa ya moja kwa moja. Sasa kodi ya dhahiri hurejelea serikali kutoza ushuru sehemu ya mapato ya mtu. Kwa upande mwingine, kodi isiyo ya moja kwa moja inalipwa wakati mtu anaponunua bidhaa na kupokea huduma fulani. Nigeukie kodi ya mapato ambapo wakazi wote angalau raia wa kigeni na vile vile humu nchini Kenya wanatakiwa kulipa kodi hii ya mapato. Kampuni na watu binafsi hulipa kodi hii kwa njia mbili, aidha kodi ya mashirika kwa kimombo inayofahamika kama corporation tax, na kodi hii inalipwa kampuni kutokana na mapato ya kila mwaka. Kampuni za humu nchini na za kigeni hutozwa kati ya asilimia 30 na vile vile asilimia 37.5. Kuna kodi nyingine ambayo inatozwa wakati wa kulipa watu wasiokuwa wafanyikazi, maarufu withholding tax, ambayo inatokana na vyanzo vinavyofuata kama isemavyo hivi: gawio, faida, miraba, kodi inayopatikana kwa wakazi wa kigeni na ada ya kitaalam au usimamizi. Vile vile mtazamaji, ikiwa hujui, kuna kodi ya mapato ambayo wengi tunakabiliana nayo kila baada ya mwezi, maarufu PAYE. Hii ni kodi inayotozwa kutoka kwa watu wote walioajiriwa na waajiri huwasilisha kwa KRA kufikia tarehe 9 ya kila mwezi. Aidha, kuna kodi ya awamu inafahamika kama installment tax, ambayo ni kodi inayohusisha watu ambao kila mwaka wao hulipa kodi ya shilingi 40,000 au zaidi. Hii kwa wao ni sharti. Kodi nyingine ni kodi ya awali au kodi ya mapema maarufu kama advance tax. Aina hii ya kodi ya mapato hulipwa kabla ya gari la biashara au uchukuzi wa umma gari kupelekwa kukaguliwa kila mwaka, na bila shaka hii inakwenda kupitia NTSA. Nazungumzia kodi nyingine mbili za mwisho, kodi ya ongezeko la thamani ambayo ni maarufu hapa nchini katika masuala ya bidhaa ambayo ni VAT. Kodi hii hulipwa kwa bidhaa na huduma zinazosambazwa, hutozwa kwa bidhaa zote za nje na ndani ya nchi. Kampuni ambazo kila mwaka zina kiasi cha mapato kisichozidi shilingi milioni 5 na zinastahili kujiandikisha kwa ajili ya VAT. Na hatimaye kuna ushuru wa bidhaa ambayo inafahamika kama excise duty. Hii ni kodi ambayo hulipwa kwa ajili ya bidhaa zinazozalishwa nchini pamoja na bidhaa zinazoagizwa kutoka nje zilizoorodheshwa kwenye sheria ya ushuru wa bidhaa ya mwaka 2015. Wenyewe wanasema kwamba kulipa ushuru ni kujitegemea, lakini tunamaliza, lazima tuulize swali. Kwa wale wasiolipa ushuru, wao wanatutegemea sisi ama namna gani?